Kuja. Na huyu ndiye tunamwita Joseph Mugo. Tulipompatia funguo zake, go on record. Ule usiku tulifungua nyumba yake na tukampa funguo. Makueni County ndio mvua ya kwanza ilinyesha huo usiku.
Yes, 31st.
Historia ya mvua vile inanyeshanga. Machakos ndio wanapatanga mvua mingi kuliko Makueni. Lakini round hii Machakos mvua bado inanyesha vibaya, lakini Makueni mbemba si maongo.
Mm.
Na unaona, nataka uunganishe. Nilipoona huyu kijana nikihubiri 2019 akipita akipita na shida mingi, Mungu aliniambia hivi, msifikirie wakati watu wa aina hii wako katikati yenu na hamtaki kuona mahitaji yao, mtaniomba na niwasikie. Basi nilifanya namna gani? Nilifuatilia kupitia my interpreter, nikajua kijana kwao, nikipata kweli ni watu maskini kabisa, na Mungu akaingiza ndani yangu, nikajiuliza nitaomba aje, nita approach Mungu aje kupitia huyu mtoto. Nikaenda nikaona njia moja ni kumjengea. Bwana asifiwe. Muliona nyumba yake iko katika YouTube. Angalia channel yangu Apostle Nicholas Mwongela, utaona nyumba yake. The best house there is for now, Katangine Village. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hatukumwacha hivyo bure, tukamwachia mbusa ya kuchota maji, ambaye ni mbusa iko na ingine ndani. Kwani nyinyi mnapeanaga mbusa zinamebeba ingine eh? Ambia mwenzako eh.
Eh.
And I think hiyo mvua ilinyesha ndio hiyo mbusa isipate njaa. Those are some of the revelations. Ukikumbuka maskini, Mungu anakukumbuka.
Amen.
By the way, hata shamba yangu mahindi ni kubwa. Hai? Inawezekana. Yeah. That is thank you.
Thank you, thank you.
Na ndio niliwaambia hata ukiona mtu maskini, jiulize kwa nini umemuona. Ukiona mtu ako na mahitaji, usikimbilie kuona mahitaji yake. Jiulize ni kwa nini Mungu amekufanya ukutane naye. Huenda ni mtihani Mungu anakufanyia.
Amen.
Huenda baraka zako zimeunganishwa na yule mtu, na sio saa zote.
Amen.
Hata kama na unajua wahubiri wa siku hizi ni wakali, anaanzia 10,000, 100,000. Anasema Roho amesema wale wako na 100,000, angalia wanatoka mmoja. Haya, Roho ameteremsha bei, Roho anateremsha bei, inakuja 50. Roho anateremsha bei tena 20. Roho anateremsha 10. Roho anakuja mpaka 100. Alafu ati Roho wa siku hizi anateremsha bei mpaka inuka na kile uko nayo, hata kama ndio ulikuwa unaenda kukula. Si aledi, huyo Roho ni yupi? Alianza kusema yule ako na 100,000. Alafu anateremsha bei. Kwa nini hakusema kutoka mwanzo kuja na kile uko nayo? Na kama specific ni 100,000, si aseme 100,000 kutokea hata kama ni mtu mmoja na afunge hiyo chapter. Bwana asifiwe. Usishike loudspeaker. Bwana asifiwe.
Amen.
Enda ukakaa chini. So nilikuwa nasema tulipofungua nyumba yake tukampatia funguo ya apartment yake, ndio Makueni kulinyesha the first day.
Amen.
Enda ukakaa chini. Na mpaka saa hii kuna mvua. Bwana asifiwe.
Amen.
Kumbe Mungu ameanza kusikia maombi. Kwa hivyo ninamshukuru Mungu. Kwa hivyo tarehe 9 ndiyo siku ya mwisho ya kufunga chapter, ya kutoa kwa ajili ya kusaidia rais wetu Dr. William Samoei Ruto na administration yake. Yale madeni kiunabii na kiuzalendo yako katika hili taifa. Maana hayo madeni sio Uhuru amewacha peke yake. Unajua kuna wakati watu wana exaggerate mambo. Kwani Uhuru ndiye amewacha hiyo madeni yote? Hapana. Hata saa zingine wananchi tunakwepa kulipa ushuru. Ni ukweli.
Amen.
Ambia mwenzako ni ukweli. Wengine wako na maploti hawalipii, wengine wako na hii hawalipii, wanakwepa kulipa ushuru. Hiyo ni vitu zinachangia madeni pia kuongezeka. Na shauri kila mtu alipe ushuru. Hai basi tunataka sisi tuwe ma free people. Ni heri kutoa kuliko kupokea.
Amen.
Ukitaka mtu wa saa zote, unajua kuna watu unasikia wanaimba saa zote. Unajua hii serikali ilikuwa imetuambia baada ya siku 100 itatupatia unga ya bure, itatupatia mahindi ya bure. Ambia mwenzako vitu za bure ni bure.
Za bure ni bure.
Kwani hamkusikia wakati wa Kibaki yule mama alikuwa karibu abebwe na maji? Serikali, serikali, saidia. Hebu waambie alisemaje?
Na wewe ukisaidiwa utakuja kusaidia.
Na wewe ukisaidiwa utakuja kusaidia serikali. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa sisi tutaongoza na tuonyeshe onyesho la kusaidia kujenga taifa letu. Pigia Yesu makofi. So thank you. Siku zetu zimekaribia na ninajua kwamba it is well with us. It is well with our nation. Any other voice saying otherwise, it is from hell. Serikali irekebishwe, serikali iambiwe, masiasa wetu waambiwe hapana, hapo usivuke mpaka, hapa usifanye. Lakini what I know, the sitting government ililetwa na Mungu na Mungu ataisimamisha.
Amen.
Atakayeipinga Mungu atampinga. Mungu atatoka mbinguni, si mimi niko hapa. I'm here to represent God. Na ninajua kuna wengine wale watu ambao wanataka kuona ufalme wa baba yao ukiendelea. We are here fully packed, waiting for any nonsense.
Amen.
We will show what God can do. Bwana asifiwe.
Amen.
So God bless you as you purpose to partner with us. Na nimesema wale unataka kujiunga na hii ni safari ambayo si ya kawaida, ni upige simu kitambo. Na nimesema wale mko tu nje na mnataka at least mkuje, maana mmekuwa mnanifuata kwa YouTube na wapi, mnataka kuja kuwa part and parcel. Maana wale watu wote watatuma sadaka za hata wale hawatakuja, majina yao nitaandika vizuri, ni baadhi ya majina ambayo itatajwa wale watu walihusika kwa hiyo jambo. Bwana asifiwe. Hata wale hawataenda watume kidogo kidogo hapa na pale, tutaweka pamoja na ile ingine na tutapeleka, na itakuwa ni njia ya kuvunja laana ambayo kwanza mimi nashukuru Mungu, wakati Ruto amekuja akasema mbaa sio leo State House, tupigieni huyu mzee makofi. Mbaa inakuanga na madhabahu mbaya sana. Bwana asifiwe. Na Mungu ni asante, tunakushukuru. Kila kijafanywa kitafanywa. Wale wanangojea siku 100 hakuna kitu mtafanya, sitaisha. Mkipiga kelele, mkilete nini, serikali kule itawashughulikia, washughulikia. Mkikuja kutoshia nione mko na shida mnataka kuleta ihatarishi mtoto ama mama, mimi niko pale very steady na wasubiri. Kenya ni mama yetu, Kenya ni nchi yetu, tutalinda nchi yetu.
Amen.
We will guard the integrity of this nation.
Amen.
Kenya ni nchi inaheshimiwa. Kwa nini hata hii Kenya ndio nasema na narudia, mbunge za wananchi siwe regulated ama wafanyiwe civic education, waambiwe ni nini wanastahili kusema na maneno wanayostahili kutumia, sio kila maneno. Isiwe ni kama wakati wa wana wa Israeli, wakati wa Waamuzi, wakati wa kukuwa na mfalme, kila mtu alitenda kile aliona ni nini ni sawa. Demokrasi zingine mnaziona zimechangia Mungu kuacha mainchi fulani. Mwina hata iwe. Mwina hata iwe.
Amen.
Hebu nikuwaulize, kuna jambo moja nzuri kabisa Uhuru Kenyatta alifanya. Moja tu. Mbali ya vitu nzuri moja alifanya, kuna jambo moja nzuri alifanya. Nani anaweza kuijua? Usiniambie barabara. Kuna jambo moja nzuri alifanya kwa niaba ya Mungu. Maana angefanya hivyo, laana ingeshika hii nchi. Na maana alikuwa kwa mamlaka, angeitikia, ingekuwa sheria, na sasa tungekuwa tumeingia kwa hiyo laana. Ni nini challenge? Point out, sumo mwangalie challenge ni anajibu.
Ile aliruhusu ndoa za wanaume kwa wanaume isiruhusiwe.
Yes. Kwa njia nyingine, wakati yule former president wa America ambaye ako na roots hapa Kenya anaitwa Obama. Maana Amerika mwanaume kuoa mwanaume ni sheria hati na imekubaliwa. Sema Sodoma, sema Gomora.
Sodoma, Gomora.
Kwani wao ndio special. Na ndio sababu unaona the dominant presence of God imetoka America, iko Africa today. Mwanamke anaoa mwanamke, hati na pastor kama mimi anasimama anahalalisha hiyo ndoa, wanawekana pete. Mwanamke anasema hataki kuolewa na mwanadamu, anaolewa na umbwa. Na umbwa inawekwa net na inawekwa pete, na pastor ndiye anasimamia harusi. America, Europe, zile nchi zinadai zimeendelea. Kama hiyo ndio maendeleo, ni heri tukae wa shamba, ni heri tukae na marais wa shamba.
Uhuru Kenyatta, Obama alipokuja akitaka ati hiyo swala inuliwe, alimwambia we hapo hapana. Kwa hivyo Uhuru Kenyatta, vitu zingine kidogo kidogo kama hizo, labda ndio Mungu alifanya akakumbuka. Dakika ya mwisho. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Tupigeni chalidi, amepata. Mwanaume Kenya haruhusiwi kuoa mwanaume, kipatikana utashtakiwa. Ama mwanamke kuoa mwanamke. It is prohibited.
Amen.
And we say no to such laws.
Amen.
Na wale viongozi wanaweza kuleta sheria za aina hiyo, tunawafuta kazi wote kwa jina la Yesu. In the name of democracy. Na inaweka kule kuasi Mungu ndani yake. Kwa hivyo nasema Mungu awabariki. Tuko very excited as a church. Maana tarehe 9 tutakuwa na kitu mikononi yetu ya kuenda kuchangia kujenga uchumi wa taifa letu, na kila mtu afanye kazi kwa bidii. Mnaelewa vile nasema?
Amen.
Wale mko na mabiashara mlipe ushuru wenu vizuri na kwa uaminifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the Lord. I think I'm kind of a preacher because the current law saa hii inasema kwamba tukiweka crusade unalipa, kuna vitu zinaitangwa environmental license zile za NEMA. I think us as a church we are proud to say this. Any meeting tumeweka, we pay all these things. It is on record.
Amen.
Tupigieni makofi hata kama umekasirika. Hata kama mko offended, wale watu mnatakanga vitu bure bure, na wengine ni makanisa mko na kila kitu mpaka mnadai, mnajua kanisa iondolewe ushuru wote. Kanisa inakulanga sadaka, ushuru ulipo ni kila mtu, hata Yesu alilipa ushuru. Ama mkumbuki?
Mm.
Walikuja akamuuliza, kwani master wako? Petro ndio aliulizwa. Walikuwa wanaogopa Yesu. Kwani mbosi yako alipi ushuru? Akasema hapana. Na Yesu akaita Petro akamwambia, ili tusiwakwase kanisa, wapendwa, tuavoidini kukwasa watu in the name of salvation.
Amen.
Usiende kukula kwa hoteli ya mtu alafu unamwambia kwa imani mimi ni ndugu, utakamatwa na utashtakiwa.
Utanyorosha.
Ukiingia ukichukua mkopo mahali, enda
Ulipe.
usipolipa utachotewa. Hata ukiongea lugha mpya utachotewa, na itakuwa ni ala. Ah!
Amen.
Ama mnatakaje? Basi wacha kusema hivyo. I possess, I possess. Kama kuna mtu akona kitu hapo atakupa, lakini ya wenyewe usiguze vitu za watu. Siende kwa muhindi umwambie kwa jina la Yesu ninatoa hii mabati hapa bila pesa, na ukiongea nitaita moto. Hakuna. Patia muhindi pesa,
Ita pesa.
utamwambiaje Mungu anaweza? Siku moja wapendwa wengine wameenda kuhubiria Kalasinga pale Nairobi, wakiwa na upako, viatu zimeraruka zinakaa samaki, sema samaki,
Samani.
wakaenda na moto wa Injili. Sababu ile nawaambia tunastahili kubarikiwa kanisa ndio hii. Wanaenda kabisa mlango, fire, sema fire, ile fire ya ujinga, sema fire, ile fire ambayo hakuna kitu ndani yake, ni fire tupu.
Fire. Fire.
Wakabisa Kalasinga akatoka ndani, eh, what can I do? What can I do for you? Wakasema, we have come to preach to you about Jesus Christ who can make you a good person and a rich person. Ah, wa, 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 wa. Waliposema sema wa, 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 wa.
Go, go, go.
Kalasinga akaanza kuangalia kiatu, ndio hiyo samaki, sema samaki. Hata niomena ile saa zote na kuangalia hivi, maana ilikuwa na kiraka viraka. Hii. Katoka kwa kiatu, kaangalia huyu ndugu, mandevu ndio inafika huku, akaangalia, alafu hakuongea na wao. Nataka uone. Karudi ndani, kaambia just wait for me, I'm coming. He went, he came with a briefcase. Wakati alikuja akafungua ndani, imepangwa pesa imejaa. Maana alishindwa huyu Mungu.